Siku zote wanasema kwamba mapenzi ya dhati huwa hayajifichi, utayaficha ficha mwenyewe, lakini mwisho wa siku yatajionyesha tu. Kitu hichi kimejidhihirisha kwa dada wa taifa Mange Kimambi baada ya kujibanabana kuweza kusapoti wimbo wa Diamond Platnumz, lakini sasa yani karoho kakaka na msukuma kwamba hivi Mange hauoni wimbo wa Diamond kama ni mkali? Mange ameamua kushow love katika goma la Diamond Platnumz, goma ambalo linaitwa Waaah, ngoma ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha Bosi ya Mboka Koffi Olomide kutoka kule DRC nchini Kongo. Sasa Mange uvumilivu umemshinda, amejikuta akicheza tena kwa madoido na kwa mahaba mazito na kuamua kuposti katika Instagram page yake na kusema kwamba ili toto la Mama Dangote halishikiki, nilibishi kweli kweli. Yani nimejikaza, nimefanya nini, lakini karoho kananiambia anachukua anaweka wa. Kwa mwisho siku yani unashindwa kuvumilia kwamba sasa nitafanyaje. Kwa hiyo Mange akaamua ku show love katika wimbo huo na ameposti video kama tatu hivi katika Instagram page yake akicheza wimbo Diamond Platnumz na kumpa shout out kusema kwamba mdogo wangu katika goma hili umeua, yani goma ni la dunia. Na dada wa taifa amelipitisha, anasema ndio goma la kufungia mwaka. Sijui wewe kama shabiki utazungumziaje, lakini dada wa taifa akishapitisha kitu watu wanasema inakuwa imeisha hiyo. Sasa kama ambavyo unajua Mange huwa hamsupport mara nyingi Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye amekuwa akimtukana, unakuta anamchamba kweli kweli. Zikitokea stories za Diamond Platnumz na mahusiano na wanawake, Mange amekuwa ni mtu ambaye anamchamba kweli kweli, anamsema. Na kwa sababu Mange ni Team Kiba, hilo liko dhahiri, linafahamika, kwa sababu hata katika caption yake amesema jamani, sijahama timu lakini goma linanivuta tu, umeone. Sasa kupitia Instagram page yake aliposti video takriban tatu, akawa anacheza nakwambia, na unajua ule wimbo namna ambavyo watu wanaucheza pale, anachukua anaweka wa namna gani ambavyo unakuwa. Mange akawa anacheza pale, alafu akaandika sijahama timu jamani, ni vile tu lile toto la Mama Dangote bishi kashipa, hata mtu ulichukie vipi lazima likukamate kiaina, ndio hivyo nacheza kishingo upande. Akaweka na zile emoji za machozi kwamba sijahama timu jamani, bado nipo katika timu ambayo nimekuwa nikisupport Team Kiba, lakini ndio vile lile toto la Mama Dangote, yani nilibishi kama shipa, hata mtu ulichukie vipi litakukamata tu kiaina. Lakini ndio hivyo anacheza kishingo upande. Kwa hiyo kumbe Mange anacheza kishingo upande. Nadhani hapo kwenye kishingo upande alitania tu, kwa sababu mpaka unacheza wimbo wa mtu unafurahi kiasi hicho ni kwamba umeamua kukubali kile alichokifanya. Kwa hiyo Mange dhahiri ameupitisha wimbo Diamond Platnumz kuwa wimbo wake pendwa kwa mwezi huu wa 12, na ndio wimbo ambao atamaliza nao mwaka. Kwa hiyo ni goma la kufungia mwaka kwa Mange pia. Sasa anasema hajahama timu. Hata kuna kipindi fulani nakumbuka Diamond Platnumz alivyotoaga ngoma yake ya Inama ambayo alimshirikisha Fally Ipupa, Mange alicheza afu akamtagi Alikiba akamwambia, Kiba unatutesa mashabiki zako, kwa nini usitoe ngoma? Angalia Chibu anavyotuvuta, toa ngoma na sisi tupate kuburudika. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye kikiwa kitu kizuri ana support, ingawa hata kama hakupendi, ana chuki na wewe, sijui ana nini, lakini kikiwa kitu kizuri Mange huwa anasema ukweli kwamba hapa umenigusa, yani hapa I say nakupa 100. Kwa hiyo hata kwa Diamond Platnumz ameamua kumpa 100 kabisa zote na kusema kwamba hapana mdogo wangu, yani we ni mbishi kama shipa, nimejaribu kukukimbia kujifanya kama siuoni wimbo, lakini kila nikikaa nasikia tu mashairi yananijia kichwani. Na hii kuna watu wamekuwa wakicheka kule kwamba unaweza kuwa umekaa uko busy unafanya kazi zako afu unasikia kwamba anachukua anaweka wa. Sasa unajikuta ni unasikiliza tu wimbo na kuucheza. Kwa hiyo Mange ameamua kushow love katika goma hilo la Diamond Platnumz. Ni ngoma ambayo imeendelea kufanya vizuri, hata katika YouTube imeendelea kufanya vizuri, bado iko namba 1 on trending na kwa sasa ina views 7,800,000 ndani ya siku 6, kwa sababu aliiweka ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 11 mpaka leo ni tarehe 5 mwezi wa 12. Siku 6 goma liko namba 1 on trending. Kumbuke ndani ya masaa 7 wimbo ulipanda ukawa namba 1 on trending na ukawa na views milioni 1. Yani siku hiyo hiyo wimbo ukakubali kabisa. Kwa hiyo ni wimbo fulani ambao yani watu wameupenda, alafu video namna ambavyo wanacheza vile watu wanaenda kuitazama mara kwa mara. Kwa hiyo Diamond Platnumz ametoa kitu kizuri sana ambacho hata mtu kama humpendi kwa mujibu wa Mange, yani Unajikuta tu unacheza. Kwa hiyo Mange ameamua kushow love na kumsupport mdogo wake, kitu ambacho kimetrend sana katika mitandao kwamba kwa mara nyingine tena Mange ameamua kushow love katika goma la dunia. Watu wanasema kwamba ndio goma la kufungia mwaka. Baada ya Mange kuposti vile, baadhi ya watu walienda kucomment pale na kumwambia kwamba ukweli lazima usemwe, wimbo ni mzuri, hata kama ufiche mapenzi kiasi gani lazima utakubali tu. Niliona comment ya Wolper Stylish, alicheka kweli, alafu akasema fire, akimaanisha kwamba yani ni moto. Alafu nikaona comment ya mtu mwingine alisema kwamba yani hakuna jinsi wala sketi, unajikuta tu. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba dada akakubali, mimi nani nipinge? Ah, thubutu, umenikumbusha Yondo Sister, tumepata Yondo Sister wetu aisee. Jinsi ambavyo Mange alikuwa anacheza, yule mtu akasema kwamba amemkumbusha Yondo Sister na sisi tumepata Yondo Sister wetu. Sasa ni namna gani ambavyo hata mashabiki wanamwambia Mange ilikuwa ni lazima tu ukubali, kwa sababu kitazama goma la Waaah hata kiukweli kama una chuki na Diamond Platnumz, chuki zinaisha. Yaani wimbo umekuwa mtamu, umekuwa mzuri, video namna ambavyo wanacheza inazidi kunogesha, alafu ukitazama yale mavazi ya Kofi na Diamond Platnumz ndipo ambapo nguvu zinaisha kabisa ise. Yaani goma linazidi kufanya vizuri na watu wameukubali kiukweli. Sasa Mange Kimambi yeye ameamua tu kusema kwamba hapana, hata kama nakuchukia. Unajua Mange amekuwa akimchukia Diamond Platnumz kutokana na zile tabia zake za kuwafanyia wanawake. Mange ni mtu ambaye anamsupport sana Hamisa mara nyingi, na yale ambayo yalitokea kwa Hamisa na Diamond Platnumz, Mange alimkera na namna ambavyo Diamond alikana mimba ya mtoto ile mwanzoni. Mange ndio mtu wa kwanza kutuambia kwamba ujauzito wa Hamisa kwamba ni ujauzito wa Diamond. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye amekuwa hapendi watu wanyanyaswe nyanyaswe. Kwa kile kitendo cha Diamond Platnumz kumnyanyasa vile Hamisa mwanzoni, Mange kilimkera, akaamua moja kwa moja kumchukia Diamond Platnumz. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao huwa wanamchukia Diamond wamekuwa wakimsupport Alikiba au Harmonize kwa sasa. Kwa hiyo Mange moja kwa moja baada ya Diamond Platnumz kumkera, aliamua kuhamia team Kiba na akaa na support muziki wa Kiba. Nakumbuka kipindi kile Kiba ametoa ngoma ya Seduce Me, miongoni mwa watu ambao waliipigia promo sana ile ngoma alikuwa ni Mange Kimambi, na hata alivyotoaga mvumo wa radi ilivyokuwa inachezeka kama vile kikongo kikongo fulani hivi, Mange amekuwa akimsupport sana Kiba. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye kuna muda pia huwa anamchana, anamwambia Kiba umelala, mashabiki zako tunapata shida, tunatukanwa huko kwenye mitandao, mashabiki zako hatupati ngoma tamu za kucheza, umelala. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye amekuwa akisema ukweli. Hata huyo Alikiba ambaye amekuwa akimsupport huwa anamwambia ukweli. Hata Hamisa akivurunda, Mange anamwambia mdogo wangu hapa umeyumba, kila siku unatuonyesha mabwana wapya kwenye mitandao, haipendezi, sijui. Yani amekuwa hivyo. Hata kuna kipindi fulani Mange amekuwa akimsupport Nandy, lakini Nandy akiteleza, Mange anawaletea story ya Nandy, anamtukana, anamchamba kabisa, kwa sababu Mange na Nandy ni kabila moja, wote ni Wapare. Sasa huwa anamuita Mpare mwenzangu hapa umeharibu kabisa. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye huwa anasimama katika ukweli. Na hata ukumbuke kwamba Mange Kimambi ndiye mtu wa kwanza kutufahamisha kwamba Harmonize amepata mtoto wa kike, na hatimaye Harmonize amekuja kukiri wazi kwamba ana mtoto wa kike. Kwa hiyo Mange ni mtu fulani ambaye siku zote amekuwa ana uchizi wake, watu huwa wanasema, lakini kuna muda huwa anasimama kwenye mstari. Kwa hiyo uvumilivu umemshinda, ameona nikikaa kimya mpaka lini naendelea kujiumiza, alafu ngoma imekuwa tamu kiasi hichi, wacha niweze kushow love kwa kusupport ngoma nzuri na kuamua kumsupport mdogo wake Chibu kwa namna hiyo ambavyo umeona ameweza kucheza ngoma yake na kushare video hizo kupitia Instagram page yake. Kwa hichi ambacho amekifanya Mange Kimambi, drop comment yako uweze kusema chochote, alafu sisi tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Asante kwa ambaye umekuwa ukiendelea kudrop comment zako katika story mbalimbali. Wewe ni wa thamani sana kwetu. Nikutakie wakati mwema, bye bye.
Anachukua anaweka Tamu kupendwa naye, tamu nasikia tamu.
Oye Mose kunambi.